Utalii nchini Tanzania unategemea vivutio vingi vya utalii kama vile milima, kwa mfano Mlima Kilimanjaro, sehemu ya juu zaidi barani Afrika, milima ya Usambara, milima ya Udzungwa, pia mbuga za wanyama kama Mikumi, Serengeti, Ngorongoro na Manyara, tena maporomoko ya maji ya Mto Ruaha na mengineyo. Vitu vingi huchochea utalii wa nchi ya Tanzania iliyopo barani Afrika upande wa Afrika Mashariki na kuleta maendeleo katika sekta hii katika nchi kwa ujumla. Hii hupelekea kujengwa kwa hoteli nyingi za kitalii nchini Tanzania, na nchi pia inapata watalii wengi kwa sababu ya vivutio vyake. Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan tumpongeze kwa filamu ya Royal Tour. Lakini takriban kwa asilimia 38 ya eneo la ardhi ya Tanzania imetengwa katika maeneo yaliyohifadhiwa kwa ajili ya uhifadhi kama mbuga za kitaifa, mapori ya akiba, maeneo 40 ya uhifadhi yanayodhibitiwa pamoja na hifadhi ya Ngorongoro. Tanzania pia ama ni nyumbani kwa mlima Kilimanjaro. Usafiri na utalii ulichangia asilimia 17.5 ama nukta tano ya pato la taifa la Tanzania kwa mwaka 2016 na kuajiri asilimia 11.0 ya nguvu kazi ya nchi, yani ajira 1,189,300 kwa mwaka 2013. Sekta hii inakuwa kwa kasi sana, ikipanda kutoka dola bilioni 1.74 mwaka 2004 hadi dola bilioni 4.48 kwa mwaka 2013. Mwaka 2016 watalii 1,284,279 walifika katika mipaka ya Tanzania ikilinganishwa na watalii 590,000 kwa mwaka 2005. Mnamo mwaka 2019 sekta ya utalii ya Tanzania iliingiza kiasi cha dola bilioni 2.6 katika mapato na watalii milioni 1.5. Mnamo mwaka 2020, kwa sababu ya Uviko 19, risiti za kusafiria zilipungua hadi dola 1.06 na idadi ya waliofika watalii wa kimataifa ilipungua hadi 616,491. Mnamo Oktoba mwaka 2021, Wizara ya Maliasili na Utalii ya Tanzania ilipewa shilingi bilioni 90 kwa mwaka wa fedha 2021/22, sehemu ya mkopo wa Benki ya Dunia IMF kwa msaada wa dharura wa kifedha kusaidia juhudi za Tanzania katika kukabiliana na janga la Uviko 19. Ewe Mwanakorogwe, historia hii ya utalii ni endelevu. Hii ni sehemu ya kwanza kupitia Manjama TV. Sehemu ya pili itafuata. Kubwa zaidi, usiache kuangalia na kufuatilia Manjama TV. Ni rahisi, ingia YouTube, andika Manjama TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kufahamu utalii wa ndani ya Korogwe. Pia utafuata na eneo mbalimbali ndani ya Korogwe yana vivutio vingi vya utalii. Vyote vitakujia hapa hapa kupitia Manjama TV.